Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuwekea hii miti na mimea, maua na matunda, na ndiyo maana mara nyingi katika Qur'an amependa kupiga mifano ya miti, hata peponi kuna miti, zitu kama hizo, kuonyesha kwamba ina uzito mkubwa hiyo miti na ina umuhimu ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake. Kuna faida tunazoziona, kuna faida ambazo hazionekani kwa macho. Kuna faida pia za dini kwamba unapata ibada ndani ya ile miti. Katika Surat Qaf aya ya 9 mpaka 11 Mungu anasema, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka faambatna bihi jannatin wa habbal hasid wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa hayayna bihi baldatan maita kadhalika al-khuruj. Mungu asema tukateremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa. Maji hayo tukameza mabustani, tukameza na mimea, tukameza na mitende mirefu ambayo ina matunda yaliyopandana. Hizi zote ni riziki ya waja wake. Tukahuisha, Mungu asema, kwa maji hayo miji ambayo imekufa kwa kukosa maji. Namna hiyo hiyo ndivyo mtakavyokuwa nyinyi binadamu. Mtakuwa hamuko, mtatunzwa, mtahuishwa tena mara nyingine kama vile miti ilivyo. Miti na mazingara ambayo yatakikana kutunzwa sana. Mazingira ya miti yana faida, mbali na kuleta hewa, mbali na kumiza hewa fulani mbaya, pia miti huliwa na binadamu, huliwa na wanyama, wadudu na hata wanyama wale wa kutambaa. Ndio katika Sahih al-Bukhari na Muslim, ambao ndio kitabu kikubwa baada ya Quran. Quran inafuatiwa na Sahih al-Bukhari alafu Sahih Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakula minhu insanun au tayrun au bahima illa kanat lahu sadaqa. Hakuna Muislamu yoyote ambaye atameza mti, atalima makulima katika miti ile, akala mwanadamu au ndege au mnyama, basi ila atapata thawabu za sadaka. Hata nyuki wakija katika ule mti wakala maua fulani ambao watatengezea asali, wewe huwa ukipata thawabu. Hata wale ndege wanaoruka angani wakitua wakijenga viota au vitundu katika ule mti, huwa wewe uliosababisha ule mti kukua wapata thawabu, walipo malipo, akaunti yako yaongezeka. Hivi itaendelea mpaka kiama kisimame. Hivyo kumeza miti ni katika sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria, sadaka ambayo itaendelea kuleta thawabu hata baada ya kufa kwako. Itakuwa wewe umekufa, lakini nyuma mti waleta thawabu kwenye akaunti yako ya kuandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu katika ardhi leo hujifakhiri kwamba wao ni wana mazingira, watengeza mazingira, lakini sasa si mazingira peke yake kutengeza kuwa imekuwa mazuri. Hiyo inataka Uislamu wataka sana hali ya kupendeza, hali ya kuvutia. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mtume anasema Mungu ni mzuri na apenda uzuri. Kwa hivyo pia yale maua, mabustani ambayo yavutia watu yapendeza na yatakikana katika Uislamu. Lakini kubwa zaidi ambalo labda tulikuwa hatujafikiria ni kwamba mambo haya yakifanyika huwa tunafanya ibada. Kwa hivyo kama vile sadaka, swala, saumu, pia kupanda miti na kutunza miti ni katika ibada. Ndio Mtume akasema, idha qamat as-saa Wakati kiyama kimesimama, imefika siku ya mwisho, imekuwa ni wakati wa kiyama, na mmoja wenu anaomte, yani mti mdogo ambao ataka kuumeza, kama ni mtende, ni mnazi, na ikawa aweza kupata nafasi ya kuumeza, asiseme kwamba kiyama kimesimama basi hakuna miti tena kupandwa. Falyafal, Mtume asema naendelee kumeza ule mti hata kiyama kikasimama. Pamoja na kuwa katika wakati ule hakuna taka kufaidika, wakati ule ni wakati mbaya, sasa dunia imemalizika, lakini Uislamu unakufahamisha kwamba uendelee kupanda miti, uendelee kupanda mtende wako, pamoja na kuwa mtende ni miaka 8 au 10 ndio utapata tende na kiyama kimeshasimama, dunia ishamalizika, lakini Mtume anakwambia endelea. Kuna kisa kimoja cha wana wa Israeli katika muda uliopita zamani. Asema mtu mmoja katika wana wa Israeli, Bani Israel, ilikuwa akitembea msituni, mara akasikia malaika asema, nenda ukanyeshe katika shamba la fulani, yani nyesha mvua, teremsha maji katika shamba la fulani, nenda ukanyeshe mvua katika shamba la fulani. Ule bwana akastaajabu sana, ule mtu katika wana wa Israeli akasema, kwa nini iwe ni shamba la fulani? Akasimama, mara akaona mawingu ya mvua, akayafuata ile mawingu. Ikawa mawingu yanapokwenda, yeye uko chini yake anafuata na farasi wake kuangalia ni wapi hapo patakaponyesha hii mvua, na huu ni mtu gani ambaye malaika waambiana hii mvua inyeshe kwenye shamba lake. Akenda mpaka mahali mvua ile ikanyesha, maji yale yakatiririka kwenye shamba la mtu. Akenda mpaka pale shambani, akajijulisha kwa ule mtu, akamuuliza hali zake, kisha akamuuliza, masmuka, unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa fulani. Aliposikia ile fulani ni ile ile jina lile lile ambalo lilitajwa na malaika kwamba nenda ukanyeshe mvua, ukateremshe maji kwenye shamba la mtu fulani. Akasema, nikastaajabu sana, lile lile jina lake ndilo nililosikia mbinguni likisemwa kwamba nenda ukanyeshe mvua katika shamba la fulani. Nikamwambia, wewe na kuomba yani uape kwa Mwenyezi Mungu kwamba utanambia ukweli. Akamwambia, nitakwambia ukweli. Akamwambia, wafanya kitu gani kwa Mungu wako kuhusu hili shamba? Akamwambia, mimi hili shamba langu nalima, na shamba langu nikivuna yale mavuno, yale matunda ninayoyapata nayagawanya mara tatu. Sehemu moja, yani 3/4, sehemu moja naitoa sadaka yote, na sehemu moja nala mimi, huwa nikila mimi nikitumia katika matumizi yangu ya chakula, mimi na watoto wangu na familia yangu. Na sehemu ya tatu huwa gharama yake nairegesha tena shambani, kuilima na kuitoa tena upya. Ule mtu akajua siri ya huyu mtu mpaka malaika kuzungumza kwamba yeye inajulikana kwamba ile mvua yenyewe inaamrishwa inyeshe kwenye lile shamba. Kwa hivyo matunda unapoyameza, maua unapoyaweka mahali yakapendeza, miti ikavutia, mbali na kuwa kuna faida ya duniani ya kuleta mvua, ya kuleta hewa safi, ya kusaidia mambo chungu nzima, za kula, kuwasaidia wanyama, binadamu, pia huwa ukipata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni moja ambalo tumeghafilika nalo ya kwamba kuna thawabu. Kwa hivyo ibada ya kupanda miti ni muhimu kwa Waislamu kuifanya. Kwa hivyo kutoka leo kwenda mbele lazima tujitolee na tutaraji ajiri kwa Mwenyezi Mungu, na huku pia Tukifuata wanasayansi kwamba ni mazingira yetu yatakuwa katika hali ya kupendeza, na pia nyoyo zetu zitakuwa katika hali ya kupendeza, na tutakwenda kukuta siku ya Kiyama kuna malipo yasiyokuwa na kiasi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.